Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna awhayna ilayka kama awhayna ila Nuhin wan nabiyyina min ba'di wa awhayna ila Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat wa Isa wa Ayyuba wa Yunus wa Haruna wa Sulaiman wa atayna Dawuda zabura wa rusulan qad qasasnahum alayka min qablu wa rusulan lam naqsushum alayk wa kallama Allahu Musa taklima rusulan mubashirina wa mundhirin lialla yakuna linnasi ala Allahi hujja ba'da ar-rusul wa kana Allahu azizan hakima. Leo tunaondokea kwenye aya nambari 163 baada ya kuchanganuliwa kisa cha Isa ibn Maryam na jinsi wanavyomuitakidi Wayahudi na wanavyomuitakidi Wakristo na pingamizi kubwa zilizoko kwa Wayahudi na Wakristo upande wa mtume huyu wa mwisho Muhammad. Wamemkataa wote. Mayahudi na Wakristo wamemkataa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyekuwa katajwa kwenye vitabu vyao, wanamtambua kabla hajaja. Na katika sura tulizopita huku nyuma tumekuta aya Allah anasema wanamjua Muhammad kuliko wanavyowajua watoto wao waliowazaa. Lakini basi tu ndo tabia ya kibinadamu na udhaifu, wamemkataa. Sasa aya tunayoenda nayo leo inathibitisha kwamba na Muhammad ni miongoni mwa mitume waliotumwa kuja kuwaongoza watu hapa duniani kama walivyotumwa waliotangulia kabla yake. Ni kioja kwa watu wenye akili timamu na wamepewa vitabu wakajitia hamnazo, hawafahamu ujumbe wa vitabu walivyopewa wao, na ndiyo sababu wanakataa ujumbe wa kitabu kilichokuja baada yao. Aya tunayosoma leo, inna auhaina ilaika, sisi tumekuletea wahai wewe Muhammad, kama auhaina ila Nuhin wanabiyina min ba'di, kama tulivyopeleka wahai wetu kwa Nuh na manabii waliokuja baada yake. Wa auhaina ila Ibrahima, tulipeleka wahai kwa Ibrahim, wa Ismaila, na tulipeleka wahai kwa Ismail mtoto wa Ibrahim, wa Ishaqa, tukapeleka wahai kwa Ishaqa ambaye Ishaqa pia ni mtoto wa pili wa Ibrahim. Wa Yaquba, pia tulipeleka wahai wetu kwa Yaqubu ambaye ni mjukuu wa Ibrahim kupitia huyu mtoto wake wa pili Ishaqa, Yaqubu ibn Ishaqa ibn Ibrahim. Wal asbati, pia tulipeleka wahai kwa manabii waliozalikana na uzawa wa Yaqubu, ndo hao Banu Israili, wamepelekewa mitume wengi tu. Wa Isa, pia tulipeleka wahai wetu kwa Isa ambaye anatokana na hao hao wana wa Israeli. Wa Ayuba wa Yunusa, tulipeleka wahai kwa Ayub, kwa Yunus. Wa Haruna wa Suleiman, tulipeleka wahai wetu kwa Haruna na Suleiman.
Wa ataina Dauda zabura, na Daudi ambaye ndo baba wa Suleiman pia tulimpa wahai, tulimletea kitabu cha Zaburi. Wa rusulan qad qasasnahum alayka min qablu, kuna mitume wengi tu tumeshakusimulia habari zao kabla. Wa rusulan, na kuna mitume wengine wengi tu, lam naqsushum alayka, hata hatujakusimulia habari zao tangu ilipoanza hii dunia mpaka ilipofikia. Allah hajawatelekeza wanadamu, ila huwaletea maelekezo, ujumbe wake anataka waishije. Kwa hiyo huyu mtume wetu, kuna mitume wengine waliokuja dunia hii kaambiwa, katajiwa, na wengine wala hakuambiwa. Wakallama Allahu Musa taklima, na kama Musa ambaye anatoka kwa hawa wana wa Israeli, Musa ameongea naye Allah maneno. Kallama Allahu Musa, Allah alimsemesha Musa taklima, yani kwa kubadilishana maneno. Allah anasema na Musa anasema, anauliza Musa swala, anapata jawabu, anapewa maagizo, anakiri. Sasa kioja kipi kwa wana wa Israeli au watu wa kitabu kinachokuwa wao kinakuwa ni kikwazo wasifahamu ukweli? Rusulan, hawa ni mitume, ni wanadamu, lakini wadhifa waliopewa ni mitume. Kawatuma Allah wafikishe ujumbe wake kwa watu. Mubashirina wa mundhirin, jukumu lao kuu mitume ni kuwabashiria watu, mtakapokubali ujumbe niliokuja nao mtafanikiwa, lakini mtakapoupinga ujumbe niliokuja nao mtaharibikiwa. Kwa hiyo mubashirina wanatoa bishara, habari njema kwa watakaokubali. Papo hapo wanakuwa ni mundhirina, wanatoa onyo, warning kwa wale watakaokataa. Jamani, nimekuja kwenu na ujumbe nimetumwa. Salama na kheri yenu ni kuukubali ujumbe, mtapata mafanikio ya kudumu kwenye maisha yajayo. Lakini mtakapoukataa ujumbe, mtapata maisha ya dhiki ya kudumu kwenye maisha yajayo. Ndo kazi ya mitume, mubashirina wa mundhirin, wanawabashiria watakaokubali huwa ni kheri kukubali kwao, na wanawaonya watakaokataa kwamba kukataa kwao ni shari. Allah ameweka utaratibu huu wa kutuma mitume wake kwa watu waliopo duniani, na kishawaambia kuna siku ya malipo huko mbele, lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun. Kule kuja kwa mtume hapa duniani akafikisha ujumbe aliopewa, watu hawatokubaliwa hoja yao yoyote. Wakiulizwa, alam yaatikum nadhirun, hakukujieni mjumbe? Qalu bala, watasema alikuja mjumbe, lakini tumekosea. Fakadhabna, tulimkadhibisha. Wa qulna ma nazzala Allahu min shay, tukasema Allah hajateremsha chochote, haiwezekani wewe kuwa umetumwa na Allah. Sisi tulimkatalia. Kwa hiyo Allah anasema katuma mitume kwa watu hapa duniani, hataki kuja kupata lawama huko baadaye, watu wasije wakajenga hoja, kwa nini unatuadhibu wakati sisi hatuna taarifa na haya yaliyopo hapa ulioyaandaa huku? Italeta sura kama ni maonevu. Kwa hiyo kafanya juhudi hii Allah anasema li alla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da rusul. Baada ya Allah kuleta wajumbe wake hapa duniani, hataki watu waje wapate hoja ya kujitetea siku ya Kiyama baada ya kuwa ujumbe walishafikishiwa. Wa kana Allahu azizan hakima, na Allah hajawacha kuwa ni mwenye nguvu ya kufanya atakalo bila ya kukwazwa, na huwa anafanya kwa hikma kila analolifanya. Aya hii ni mfano wa aya nyingi tu zilizoko kwenye Qur'ani. Kwa mfano, Kwenye sura ya 33 aya ya 7. Sura ya 33 ni Suratul Ahzab. Aya yake ya 7 inasema, wa idh akhadha Allahu minan nabiyina mithaqahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wa Ibrahima wa Musa wa Isa. Kumbuka Muhammad, fahamu hivi, kila tuliyempa jukumu hili la utume tulichukua kwake miadi, ahadi yenye uzito wa kiapo. Tulichukua kwa kila mtume ahadi yenye uzito wa kiapo. Nadhani ndo walipochukua hawa viongozi, wasikia anaapishwa rais leo, wenyewe wanasema wanamlisha kiapo, ndio ile naapa kwamba nitatumikia na hivi wao wanavyofanya. Lakini mithaq kwa Allah yani ni ahadi nzito. Kwa hiyo jukumu alilopewa yeye kaambiwa ndilo jukumu walilopewa watu kama yeye waliopewa kazi ya kufikisha ujumbe wa Allah kwa binadamu wenzao. Kwa hiyo katajiwa huko nyuma kwamba wa idh akhadha Allahu mithaqa an-nabiyina au wa idh akhadha Allahu minan nabiyina mithaqahum. Fahamu Allah alichukua kutoka kwa manabii wote ahadi yao yenye uzito wa kiapo. Wa minka, ahadi hii pia tumechukua na kwako wewe, yani jukumu walopewa manabii na wewe ni miongoni mwao, umechukua ahadi hiyo. Wa min Nuhin, tulichukua ahadi hiyo kwa Nuhu, yani kapita miaka mingi huko nyuma. Wa Ibrahima wa Musa wa Isa, na pia tulichukua ahadi hiyo kwa Ibrahim na Musa na Isa. Kwa hiyo katajiwa orodha ya mitume wengi kama hao wengine ambao hawajui na wengine anawajua, akaambiwa na weye wa minka, na weye pia. Na kwenye aya nambari 17 ya sura ya 42, Suratu Shura, kwenye Suratu Shura Allah amesema, kamwambia mtume wake huyu Muhammad, sharaa lakum minad-dini ma wasa bihi Nuha walladhi awhayna ilayka wama wasaina bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fihi kabura ala al-mushrikina ma tad'uuhum ilayhi Allahu yattabi ilayhi man yasha wa yahdi ilayhi man yunib. Sharaa lakum, amekuleteeni nyinyi, wewe Muhammad na umati wako, minadini, utaratibu wa maisha yenu, vipi anataka muishi. Maana dini ni the way of life. Muumba anataka muishije, mila yenu, utamaduni wenu, taratibu zenu zote analeta yeye. Hamjapewa fursa ya kutumia akili zenu za kuzaliwa kwenye masala ya muongozo. Kwa hiyo dini mliyopewa nyinyi Muhammad na watu wako ndiyo ile ile ambayo Allah aliwaletea mitume waliopita kabla yako. Ma wasa bihi Nuha, ni dini ambayo hata huyo Nuhu babu yenu wa zamani tulimuhusia awaendeshe watu hivyo. Walladhi auhaina ilaika, dini hiyo hiyo ya Nuhu ndiyo tulokuagiza wewe, tumekuletea maagizo kwa njia ya wahai uisimamie. Wama wasaina bihi Ibrahima wa Musa wa Isa, na ndiyo dini hiyo hiyo tuliyomuhusia aisimamie Ibrahimu, Musa na Isa. Kwa hiyo mitume wote aliyowatuma Allah wamekuja na same message, ujumbe mmoja. Kwa hiyo wote walikuwa ni Waislamu, na Uislamu ni kiumbe kujisalimisha kwa muumba wake, kufata utaratibu aliyotakiwa afate.
Sasa cha ajabu tena hawa wamesema sisi kitabu chetu kimekuja mwanzo, sisi mtume wetu bora kuliko wenu. Yani watu wanafanya ushabiki sasa badala ya imani. Kwa hiyo aya hii imezungumza matukio ya karibuni tu kabla ya Mtume Muhammad, wakati wa Nabii Isa, ambaye kwa mujibu wa sequence ya mitume baada ya Isa ndo kaja Muhammad. Hapa Allah anawaambia inna auhaina ilaika, tumekufunulia we Muhammad wahi, tunakupa maagizo yetu, na kwa sababu ya wadhifa wako we ni mjumbe au mtume, ufikishe ujumbe huu kwa watu. Kama auhaina ila Nuhi, kama tulivyopeleka wahai wetu kwa Nuhu zama hizo za nyuma, wanabiyina min ba'di, na tukapeleka wahai wetu kwa manabii wote waliokuja baada ya Nuhu. Wa auhaina ila Ibrahima, na tulipeleka wahai kwa Ibrahim, wa Ismail, na tulipeleka kwa Ismail, wa Ishaqa na Ishaqa, wa Yaquba na Yaqubu, wal asbati, na wale waliozalikana kwenye nasabu ya Yaqubu, zile koo family za Banu Israili, wa Isa wa Ayuba wa Yunusa wa Haruna wa Suleiman. Tulipeleka pia kwa Isa, kwa Ayub, kwa Yunus, kwa Harun na Suleiman. Wengi hawa ni wanatokana na nasabu ya Yaqub ambaye ndo Israeli. Wa ataina Dauda zabura, na Daudi tulimpa kitabu cha Zaburi. Tafsiri yake na munasaba wa aya tulizomaliza na hizi, lamma haka taala jaraima alyahudi, baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kutusimulia makosa ya Mayahudi, allati, makosa ambayo min dhamniha kufrihim bi Isa, katika jumla ya makosa walioyafanya Mayahudi ni kumkataa Mtume Isa wa Muhammadin, na wamemkataa Muhammad mtume aliyekuja baada ya Isa. Hawa wote hawawakubali. Wazamihim, na madai yao Mayahudi, annahum salabu almasiha, huyo Isa anayedai mtume au watu waliompa utume wao wamemsulubu. Madai yao, wamedai Mayahudi wamemsulubu, wamemuua, na wanajisifia kufanya kazi hiyo. Dhakara taala huna, hapa kwenye aya hizi Allah anasema, anataja anna al-imana bi jami'i rusuli, muumini yoyote anayependa kupata ladha ya imani, kuwaamini mitume wote aliyowatuma Allah, shartu li sihhati al-iman, ni sharti. Amini nafata nilichotumwa nikuletee, utaenda peponi. Lakini utakapokataa ujumbe niliokuja nao, utakwenda kwenye adhabu ya milele. Thumma daa nasara, halafu kwenye aya tunazosoma Allah akawalingania Wakristo ila adami alghuluwi fi sha'ni almasih, wasipitilize mipaka katika kumsifu Yesu Kristo. Yani wamemsifu na wakampandisha cheo asichostahiki kuwa nacho, mpaka tena amekuwa Mungu au mwana wa Mungu. Kwa hiyo Wakristo wameonywa na aya zilizoko hapo mbele wasichupe mipaka. Kweli wanapenda, lakini tena mapenzi sio hivyo, mkapitiliza mipaka kumsifu mnayempenda, mkampa hadhi na sifa asizokuwa nazo na asizostahiki kuwa nazo. Wameonywa wasifanye kosa hilo, lakini wapi, wanasikia wapi? Biitiqadihim fihi annahu ibnullahi, wanaitikadi wa Kristo kuhusu Isa kwamba yeye ni mtoto wa Allah, au thalithu thalathatin, au wanasema wengineo Yesu ni mmoja katika nafsi tatu za Mungu. Haya yote Allah hayataki, lakini wao ndo kwanza wameng'ang'ania tu, Yesu ndo Mungu mkuu na mkombozi wetu, mwokozi wetu.
Yesu ni moja katika nafsi tatu za Mungu, yani Mungu ana nafsi tatu: Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwenye aya hizi tunazosoma hapa za Qur'ani, Allah amekataa hilo, akawaambia komeni kusema hivyo, ndo kheri yenu. Falaisa huwa ibnullahi kama yazumu nasara, Isa si mtoto wa Allah kama wanavyodai Wakristo. Walaisa ibnu zina, wala si mtoto wa zinaa kama yazumu lyahud, kama wanavyodai Mayahudi. Wote hawakumtendea haki. Wakristo hawakumtendea haki Isa na Wayahudi hawakumtendea haki Isa. Fakila alfariqain, kila moja katika haya makundi mawili, waqi'un baina alifrat wa tafrit, limeingia kwenye kosa la kuchupa mipaka au kudharau, kuja chini. Ifrat ni kupindukia mpaka kwenye jambo lolote, na tafrit ni kuliandamine jambo ukawa umelichukulia udogo udogo tu. Yote hayafai kwenye dini. Summa khutimat suratul karima, alafu ikamaliziwa, tunaenda kumalizia hii sura tukufu kwa mwisho wake, bimabtadaat bihi min riayati huquqi alwaratha. Aya za mwisho zinamalizia kile tulichoanzia kwenye aya za 7, 8, 9, 10, 11 kuhusu haki za urithi. Aya ya 11 na ya 12 zimezungumzia urithi, na aya zinazomalizia katika sura hii zinafungia kule kwenye masala ya urithi. Minal aqribai, katika watu walio karibu na aliye anayerithiwa marehemu. Nimemalizia hivyo sura. Kwa hiyo tunaondokea hapo kwenye aya 163. Allah anasema inna auhaina ilaika kama auhaina ila nuhin wan nabiyina min ba'di, sisi tumeleta wahai wetu kwako Muhammad, wewe ni mtume, hata wakikukataa tumekutuma kwa watu kama tulivyopeleka wahai kwa Nuhu, tulimtuma na yeye kwa watu, wanabiyina min ba'di, na manabii wengine waliokuja baada ya Nuhu. Allah hajawatelekeza wanadamu, akawaacha watumie akili zao za kuzaliwa na elimu zao za vyuo vikuu. Suala la mwongozo Allah kasema kalitawalia yeye, inna alaina lalhuda wa inna lana lalakhirata walula. Jukumu la kuleta hidaya kukuongozeni nyinyi ni letu, hamjatakiwa mjiongoze wenyewe kwa rai zenu. Lazima ufate mwongozo, mpango wa Allah Muumba. Wa inna lana lalakhirata walula, sisi ndiyo wenye mamlaka ya kukupangieni mambo yenu ya akhera kwenye maisha ya kudumu, maana hayo ndo maisha ya uhakika, na pia ndo tuliochukua mamlaka ya kukupangieni maisha yenu ya mpito kwa ajili ya mtihani hapa. Kufaulu kwenu ni kutumia vizuri nafasi hii ya muda, ndiyo inayokwenda kukuwekeni mahala mkijitayarisha vizuri. Huko unakwenda kukuta matokeo kwa mujibu wa ulivyofanya mtihani wako hapa. Kwa hiyo hajaachiwa binadamu, hata akiwa ana akili kiasi gani, atumie akili yake kwenye masala ya hidaya. Allah mwenyewe katawalia. Ai, maana yake nahnu auhaina ilaika ya Muhammadun, sisi yani yeye Allah subhanahu wa ta'ala tumekuletea wahi ewe Muhammad, maagizo yetu kwa njia ya wahi tumekuletea na una jukumu la kuyafanyia kazi. Kama auhaina ila nuhin wal anbiyaa min ba'dihi, kazi tulokupa wewe ni kama kazi tuliyompa Nuhu na manabii waliotumwa kutoka kwa Mola wao baada ya Nuhu. Na Allah amesema katika sura nyingine, wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, hakuna generation yoyote katika historia ya maisha ya mwanadamu, hakuna umma wa watu ulioishi katika ardhi hii isipokuwa Ulikuwa unaishi chini ya indhari, chini ya mtume wa Mungu. Hata kama kulikuwa na gepu kubwa, kwa mfano baada ya kuondoka Isa, kabla ya kuja Muhammad, waharibifu wakaharibu kazi ya Isa mpaka wakapatikana watu hawajui dini. Lakini wakati huo tangu kuondoka Isa ilikuwa ni zama zake Isa, waliokuja wote walifatwa, walitakiwa wafate mwongozo ule. Kwa hiyo alikuwepo nadhiri. Mtume wetu sisi kaja kukaa katika maisha ya kazi miaka 23 tu kaondoka, lakini mpaka sasa tupo miaka 1440 na bado ni zama za huyu mtume. Hakuna atakayesema sijasikia habari za mtume, sijasikia mimi habari za akhera. Ndo hizi zinatolewa. Mfahamiana? Wa in min ummatin, hakuna umma wowote wa watu duniani illa khala fiha nadhir, isipokuwa muonyaji kapita katika umma huo. Sasa mtu mwingine anakuja kukuuliza swala, sasa shehe, kuna watu wako mikoani huko, hakuna shehe, hakuna madrasa, wale vipi? Hiyo itakuwa ni jukumu la hao wenye kujua, manake waliopewa maagizo Maka waliambiwa wayafikishe, wakatoka kwao Maka wakenda wakayafikisha, wakasambaza ujumbe, yakaenea. Walijua ni jukumu lao. Kwa hiyo wewe kukaa mjini kwako halafu ukawa hujali upotovu wa watu huko, hujafanya juhudi yoyote, ukabaki unawasimanga tu, kumbe kesi inakurudia wewe. Una amana ya Allah, unatakiwa uifikishe kwa wahitaji, wewe hujafanya hivyo. Kweli watu wanaishi mikoani mbali huko, maporini huko, hawajui habari ya dini. Ukimuuliza sasa, mimi wazazi wangu wote Waislamu, lakini hajui chochote katika Uislamu. Sasa ile sio kwamba mtume hajafika au jukumu la utume halipo, lipo. Huyo mtume mwenyewe kausia, liyuballighi shahidu minkumul ghaiba, aliyepo hapa mbele yangu akayasikia niliyoyasema ayafikishe kwa ambao hawakuwepo hapa. Mnaochukua kwangu maneno muyasogeze mbele, muwafikishie watu. Pia akasema balighu anni, fikisheni maneno yanayotoka kwangu, miongozo yangu, walau aya, hata kama umejua aya moja iforward kwa wengine, sogeza, wafahamishe watu. Anayetaka atanufaika nayo, asiyetaka atayabeza. Lakini kazi yako wewe ufikishe, mwambie mtu. Kwa hiyo tumekupa wahi wewe Muhammad kama ambavyo tulimpa wahi Nuhu na manabii wengine waliokuja baada ya Nuhu. Wa innama qaddima sallallahu alayhi wasallam fi dhikri, hapa ametangulizwa mtume kutajwa, inna auhaina ilaika. Zile aya nyingine tulizonukuu, Allah kaanza kutaja wambali akina Nuhu na waliokuja baada yake. Ametangulia hapa kutajwa mtume. Wa in taakharat nubuwatuhu, ijapokuwa utume wake yeye ndo wa mwisho, kachelewa kuvaa jukumu hili la utume, lakini hapa akatajwa mwanzo. Kwa nini? Litaqaddumihi fil fasli, kwa sababu ya kule kutangulia kwake katika mchanganuo. Kimeshuka kitu wakati wake, kwa hiyo anatajwa yeye muhusika, alafu tena ndo kitakwenda in series mpaka kufikia at infinity au to the end. Wa auhaina ila Ibrahima, jukumu hili la wahi pia tulilifanya, tuliushusha wahi kwa Ibrahim wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat wa Isa wa Ayuba wa Yunus wa Harun wa Sulaiman. Ai, maana yake wa auhaina ila sairi nabiyin, pia tulipeleka wahi kwa manabii wengine Ibrahim wa Ismail, Ibrahim, Ismail, ila akhiri al-aya, mpaka mwisho wake. Ibrahim Descendants yake waliofuata hapo mbele yake wote wamezalikana na Ibrahim mpaka kufika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni descendants ya Ibrahim. Khassa taala bidhikri haulai tashrifan wa ta'dhiman lahum, hawa ambao Allah kawataja kwenye listi hii tunaonyeshwa kwamba ndo wenye hadhi na kawakirimu zaidi kuliko wengine ambao hakuwataja hapa. Wabadaa baada Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Allah utaratibu aliotumia hapa baada ya kumtaja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, badaa binuhin, ameanza kwa Nuhu nyuma huko, hakuanza kwa Ibrahim, kaanza kwa Nuhu nyuma, liannahu sheikhul anbiya, kwa sababu Nabii Nuh ndo mzee wa manabii wote. Wote hawa wamezalikana kutokana na Nuh. Hata tukisoma Suratul Isra, Allah amesifia wanadamu walioko sasa, dhurriyata man hamalna ma'a Nuhi. Na kwenye Suratu Ibrahim Allah amesifia wanadamu wote waliopo ulimwenguni, dhurriyata man hamalna ma'a Nuhi. Hiki ni kizazi cha wale watu tuliowabeba pamoja na Nuhu kwenye safina. Baada ya Nabii Adam pakapita miaka mingi mpaka dini ikapotea, akatumwa Nabii Nuhu alayhi salam. Sio baada ya Nabii Adam kwamba hawakuwepo manabii, walikuja manabii wengine kama Idrisa na manabii wengine ambao sio mursalina, mitume anbiya walikuwepo. Lakini wakati wa Nabii Nuhu tena ilikuwa imezidi kipimo, ujinga, ushirikina. Allah akamtuma Nuhu. Nuhu kafanya kazi takriban miaka 100 kasoro 50, kazi ya dawa, hakupata hata watu 100. Jinsi watu walivyokuwa na nyoyo ngumu, hujue haki ilikuwa imeshapotea. Nabii Nuhu akasema, Allah, kwa kunusuru wachache niliyowapata, bora uwaangamize wengi, kwa sababu hawazai, wala yalidu illa fajiran kafara, hawazai ila kila kinachozaliwa kinahusiwa uovu na ukafiri. Nabii Nuhu akamwambia Allah, innaka intadharhum yudillu ibadak, ukiwaacha hawa watu, hawa waja wako niliowapata wachache, na wao watapotea, watazidiwa tu hawa, watapotea. Wakisalimika wao wachache niliowapata walioamini, kizazi chao hakitosalimika, haitojulikana imani hapa, hutojulikana wewe. Kwa hiyo Allah aliamua kufanya maangamizi, akaifunika ardhi nzima maji. Fafatahna abwaba samai bima'in munhamir wafajjarna al-arda uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir. Tulifungua mbingu, milango ya juu tukaifungua, tukaiacha wazi imwage maji bila ya kipimo. Ikaja mvua haina ukomo wala haisiti, alafu ikaongezeka, inamwagika tu. Wafajjarna al-arda uyunan, tukaifungulia na ardhi chemchem kila pahala, mpaka sehemu ambazo si kawaida yake kutoka maji zilitoa maji. Kwa hiyo ardhi inabubujisha maji na juu yanamwagika maji. Ardhi ikafukiwa na maji yote, kikaghariki kila kiumbe kilichopo. Kilichobaki ni kile alichoagizwa Nabii Nuh kwa kuambiwa, ihmil fiha min kullin zawjain ithnain, safina yako sasa imekamilika, ingiza hao watu waliokuamini kwenye safina, halafu ingiza na wanyama wote, viumbe wote, ingiza dume na jike. Hujue hiyo operation ilikuwa sio ya kitoto, kubwa. Safina inaelea juu ya maji na imejengwa vizuri, inapaa. Kwa hiyo maji yanamwagika, Yanateremka chini yalipojaa, safina ikabebwa na maji, ikawa inaelea juu ya maji, ina mbegu za viumbe wanadamu na wanyama na ndege. Kwa hiyo huyu ndo source ya wanadamu waliopo na wanyama waliopo, source yao ndo hiyo hiyo. Aliambiwa Nuhu, ingiza kwenye safina viumbe wote dume na jike. Allah alimpa maelekezo. Kwa hiyo kaanzwa huyu kwa sababu yeye ndo mzazi, anaitwa Abul Bashari Thani. Abul Bashar ni baba yetu Adamu alayhi salam, lakini Abul Bashari Thani, baba wa pili aliyeleta kizazi cha wanadamu ni Nuhu alayhi salam. Kwa hiyo baada ya Mtume Muhammad, kwa sababu anazungumziwa yeye ndo aliyopo kwa wakati wake, akaanza kutajwa na Nuhu alayhi salam, li'annahu shaykhul anbiya, kwa sababu yeye ndo mzee wa manabii wote, wa Abul Bashari Thani, na ndiye baba wa kizazi cha wanadamu hiki cha pili kilichopo. Thumma dhukira Ibrahimu, alafu akatajwa Ibrahim nafasi ya tatu, li'annahu al-abu thalith, Ibrahim ndo baba watatu wa wanadamu, Adam, Ibrahim na Nuh. Wa minhu, na kutoka kwa Ibrahim, tafarraat shajaratan nubuwa, ndipo ulipomea mti wa unabii. Manabii wote baada ya Ibrahim wanatoka kwenye nasabu yake Ibrahim, ni uzawa wake Ibrahim. Kama qala taala, kama alivyosema Allah mtukufu, waja'alna fi dhurriyyatihi an-nubuwata walkitab, tumejalia kwa Ibrahim kwenye kizazi chake tukatiririsha wadhifa wa unabii, tumezalisha manabii wengi, na kwa sababu ya wadhifa wao manabii tumewapa vitabu vya mwongozo. Kila nabii anapewa kitabu cha mwongozo. Ndio maana anasema au haina ila kadha, au haina ila fulani, au haina, kapewa kitabu cha kuwaongozea watu. Waqaddama Isa ala anbiyai, waqaddama Isa, Allah amemtanguliza Isa ala anbiya'in kanu qablahu, kabla ya manabii ambao walikuja kabla yake Isa. Isome hiyo orodha ilivyo hapo, utakuta Isa kaekwa huku mbele, wakati yeye baada ya kuondoka ndo kaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwenye hii taratibu iliyoko hapa katangulizwa mbele Isa kuliko manabii wengine ambao walikuja kabla yake yeye, lishiddati al-inayati bi amrihi lighuluwi al-yahudi fi ta'ni fihi wan-nasara fi taqdisi. Ana jambo maalumu Isa lililopelekea awekwe mbele kwa sababu ya kutibu kwenye nafsi za watu kesi ya Isa ilivyo, kutokana na kule kupitiliza mipaka kwa Wakristo wakamsifu mpaka wakampa cheo asichostahiki, na kule kudunishwa na Wayahudi kumdhalilisha mpaka wakamwita ni mtoto wa nje ya ndoa. Allah akamtakasa, akamsifia na akamweka katika hadhi maalum. Wa ataina Dauda zabura, alafu mwisho Allah akasema na tumempa Daudi Zaburi. Kama huyu Daudi ndo babake Suleiman, na Suleiman katajwa mwanzo kuliko babake Daudi. Mwisho kamalizia aya kwa kumtaja Nabii Daud na kupewa kwake kitabu cha Zaburi. Wa khasasna Dauda bizabur, tumefanya takhsis kwa Daudi tukampa kitabu cha mwongozo cha Zaburi. Qala al-Qurtubi, amesema mwana wa chuoni Qurtubi, kana fihi ma'atu wa khamsuna sura, Kitabu cha Nabii Daud ambacho jina lake ndio hiyo Zabur kilikuwa kina sura 150. Chetu sisi cha Qur'ani kina sura 114. Chake kwa mujibu wa Qurtubi anasema Zaburi ilikuwa ina sura 150. Laisa fiha hukmun, lakini kwenye Zaburi hakukuwa na hukumu kama ilivyo kwenye Qur'ani. Mwizi mpeni adhabu hii, aliyekula mchana Ramadhani maksudi afanye kafara hii. Kwenye kitabu chake hakukuwa na hukumu min al-ahkami, katika hukumu za kuhukumia wenye jinai. Wa innama hiya hikamun wa mawaidh, Zaburi ilikuwa ina maneno ya hikma, miongozo na mawaidha tu. Wa rusulan qad qasasnahum alayka min qablu, Taurati ilikuwa inayo hukumu kama Qur'ani, lakini Zaburi haikuwa na hukumu. Wa rusulan qad qasasnahum alayka min qablu, kuna na mitume ambao tumeshakusimulia hapo kabla, unawafahamu ndugu zako katika majukumu ya kazi tuliowatuma kama tulivyokutuma wewe. Ai, maana yake wa arsalna rusulan, na tulituma mitume wengine, minhum man dhakarna akhbarahum laka, katika mitume hao tuliowatuma wako ambao habari zao tumekusomea, unawafahamu kwa kusimuliwa. Ya Muhammad, ewe Muhammad. Fi ghairi hadhihi sura, habari hizo amepewa mtume mahala pengine, sio kwenye sura hii. Wa rusulan lam naksusuhum alaik, na pia tumetuma mitume wengine wengi tu ambao wala hatuja kusimulia, huwajui wote kwa ujumla. Ai, maana yake wa rusulan akharin, kuna na mitume wengine lam nukhbiruka an ahwalihim, hatuja kujulisha hali zao na changamoto ya kazi zao, huwajui. Wakallama Allahu Musa taklima, na kama Musa Allah aliongea naye maneno. Kallama Allahu, amemsemesha Allah Musa, mtume wake Musa, takliman, kwa kubadilishana maneno. Yani wa khassa Allahu Musa, Allah amempa takhsis, specialization, bi an kallamahu, kwamba alikuwa akaongea naye bila wasitatin, pasi na kutumia media au medium. Kama Mtume Muhammad alikuwa anaambiwa maneno na Allah, lakini anatumwa malaika aje amwambie. Lakini Musa alikuwa Allah anaongea naye tu mwenyewe bila ya kutumia wasita wa kumtuma malaika kamwambie. Yeye mwenyewe alikuwa anamfikishia ujumbe. Walihadha summiya alkalimu, kwa sababu hii ndo maana Nabii Musa anaitwa Kalimullah, msemezwa na Allah. Wa innama akada taklima, Allah anasema kallama Allahu Musa taklima. Hiyo taklima ni taukidi. Rafa al-ihtimal al-majaz, ni kubeba majazi, kwamba sio kwamba Allah alikuwa anakuja kwa sura fulani anakaa kikao na Musa wanaongea, lakini kulikuwa kuna utaratibu wa kwamba Musa anakwenda sehemu, anaongea maneno yake, anasikia sauti inamjibu. Sio kwamba walikuwa wana ofisi wanakutana halafu wakabadilishana maneno. Qala Thalab, wanawachuoni Thalab kasema, laula taakid, kama si hii taukidi au taakidi iliyopo, la jaza an takula, ingelijuzu wewe kusema Qad kallamtu laka fulana, bimaana katabtu ilayhi. Ingelijuzu mtu kusema nimeongea na fulani, japo hawajakutana, lakini alimwandikia barua. Barua nayo ina maneno. Katabtu ilayhi rak'atan au bi'thata au ba'athtu ilayhi rasula. Inawezekana nimemwandikia ujumbe au nimempelekea mjumbe, lakini kwa sababu huyo mjumbe ana maneno yangu, mimi ndo nilomwambia huyo fulani. Falamma qala taklima, lakini Allah alipotumia hili neno taklima, lam yakun illa kalaman masmu'an, haina maana nyingine zaidi ya kwamba ni maneno yanayosikilikana. Hata mtume kasemeshwa na Mola wake, kaambiwa na Mola wake Mtume Muhammad. Lakini hii neno taklima inamaanisha ni aina fulani ya kusemeshana baina ya Allah na mtume wake Musa. Wakasikilizana sauti, anauliza suala anajibiwa, au anaulizwa suala anajibu, sio kutumiwa mjumbe au kupelekewa kitabu na vitu kama hivyo. Inamaanisha ni maneno yaliyokuwa yanabadilishwa pande mbili, min Allahi taala ila Musa wa min Musa ila Allah. Rusulan mubashirina wa mundhirin, hao ni mitume na majukumu yao makubwa ni kuwabashiria watakaokubali kuifuata haki. Kukubali kwao ndo kutawapeleka kwenye kheri na mafanikio. Wa mundhirin, na jukumu lao pia mitume ni kuwaonya watakaokataa kuifuata haki, wakaona dini haina maana, dini haina ajira, atakuajiri nani wewe unasoma dini? Wakaidharaulia mbali. Ukikataa, yani hiyo wewe ndo ushajitia katika matatizo. Utastarehe kidogo na mali zako na vyeo vyako duniani, siku ukifumba jicho unaanza shida hazina mwisho tena. Yani kazi ya mitume, yubashiruna biljannati man ataa, wanambashiria pepo ambayo ndiyo yenye maisha ya milele mtu yoyote atakayetii ujumbe uliokuja kutoka kwa hawa mitume. Wayundhiruna binari, na wanamuonya kuna moto huko mbele, man asa, mtu atakayekataa. Bishara ni habari njema kwa atakayekubali, na indhar ni habari mbaya kwa atakayekataa. Ni moja tu katika hayo mambo mawili. Ujumbe wa Allah muumba umekuja, kuna watakaoukubali na wakaishi katika kuufanyia kazi, na kuna watakaoukataa wakafuata miongozo mingine. Ipo mingi eti. Lakini anayekubali huyo ndo kafanikiwa, anayekataa kufuata dini huyo kaangamia. Hata kama atajiona yuko sefu hapa duniani na mambo yake yanaenda, akikataa ujumbe uliotoka kwa Mola wake huyu kaangamia. Allah kafanya maamuzi ya kuleta mitume, kaiendesha dunia kwa utaratibu huo, lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatan ba'da rusul, ili watu wasije wakapata hoja ya kujitetea baada ya kushakuletwa mitume hapa duniani. Hata kama hakuja huyo mtume mjini kwenu, ule ujumbe ulifika? Je, ulipofika uliupokeaje, positively au negatively? Hiyo tu ndio itatosha kuwa ni jawabu ya kukupelekea wewe uamuliwe kesi yako umemaliziaje. Kwa hiyo huna hoja ya kwenda kujitetea mbele ya Allah wakati mitume walishafika na walichotumwa wamekifikisha. Allah hatolaumiwa kwa maamuzi yoyote atakayoyachukua kuwahukumu viumbe wake. Lialla yakuna linnasi, wasije wakapata watu ala Allahi, dhidi ya Allah, hujjatun, hoja ya kujitetea, baada rusuli, baada ya kuwa kafanya jukumu la kutuma mitume na ule ujumbe waliopewa hao mitume umefika kwa watu. Yani maana yake ba'athahumullahu, Allah amewatuma mitume, wakatumwa kwa watu duniani, ndo kama sisi. Liyaqta hujjata man yaqulu, zoezi hili alilolifanya Allah anataka kuvunja hoja ya atakayesema lau ursila ilayya rasul, kama na mimi ningelitumiwa mtume, la amantu wa ata'tu, wallahi ningemwamini na ningemtii. Asijakenda akajitetea, mimi sikujua taarifa za huku, haya mambo mageni kwangu. Ujumbe umefika na kila mtu anaambiwa duniani ni mahala pa mpito. Siku zako za hapa zikisha unaondoka. Uko unakokwenda baada ya kuondoka hapa kunahitaji matumizi, na matumizi ya huko unayatayarisha mwenyewe hapa. Ukizembea umejiharibia mwenyewe. Asija akasema mtu lau ursila ilayya rasulun, kama angelitumwa kwangu mtume, la amantu wa ata'tu, ningeamini mimi na ningemtii. Faqata Allahu hujjata albashar, kwa zoezi hili Allah amekata hoja za binadamu, biirsali rusula, kwa kutuma mitume wake, wa inzali alkutuba, na kuteremsha kwa mitume hao vitabu vya mwongozo. Sisi kitabu kipo hatukisomi, mitume wamekuja hatuwafuati. Wanaopenda kujikomba ndo wanafanya kama wanavyofanya Wakristo, badala ya kumfuata mtume alichoelekeza, tumeamua tumsifu sana, labda tukimsifu tukenda kule kwake atapenda tulivyomsifu sana. Hukuambiwa umsifu, umeambiwa umfate. Wama arsalna min rasulin illa liyutaa biidhnillah. Tumepita kwenye sura hii nyuma. Allah anasema sijatuma mtume mimi kizembe, nataka watu wamtii atakayoelekeza kwa idhni ya Allah aliyemtuma. Kwa hiyo kumsifu sana haikusaidii kitu wakati unakwenda kinyume na alivyoelekeza. Umfuate, umtii. Wa kana Allahu azizan hakima, na Allah hajaacha kuwa ni mwenye nguvu na ana hikma. Azizan fi mulkihi, Allah ana mamlaka na ana nguvu kwenye mamlaka yake, kwenye ufalme wake. Hakiman fi sun'ihi, anafanya kwa ihkamu ya hali ya juu mambo yake anayoyafanya, vile anavyofanya yani hivyo ndio inavyostahikiwe, na hakuna mwingine anaweza kufanya zaidi ya hivyo. Thumma dhakara taala, halafu akataja Allah mtukufu raddan ala alyahudi, kwa kuwajibu Mayahudi, kuwaradi Mayahudi, kuwakatalia misimamo yao. Hina ankaru nubuwata Muhammadin, pale walipoukataa utume wa Muhammad Mayahudi. Faqala, Allah akasema, lakini Allahu yashhadu bima anzala ilaiki, hawa jamaa watu wa kitabu hata kama watakupinga, tosheka kwamba Allah anashuhudia alichoteremsha kwako. Yule aliyekutuma ni shahidi wako kuwa kakutuma kweli, anatosha, na wakukatae wote duniani. Lakini Allah mwenyewe yashhadu bima anzala ilaik, anashuhudia alichokutumia, alichokuteremshia. Ai, maana yake in lam yashhad laka haulai binubuwati, kama hawa jamaa Mayahudi hawataki kushuhudia kwako utume, fallahu yashhadu laka bidhalik, anatosha Allah kukushuhudia kwa hilo, yeye ndo kakutuma. Kaa kwenye kazi yako, tekeleza majukumu yako kama ulivyotakiwa, isikupe presha kukataliwa na watu. Allah anashuhudia hilo, bima anzala ilaika, alilokuteremshia, min alqurani almujiz, kakupa kitabu cha Qurani kinashinda vitabu vyote viliopo hapa duniani, na kitabu cha Qurani Kinahukumu vitabu vyote vilivyotangulia kabla yake. Sababu ni compilation ya vitabu vilivyotangulia kutumwa na kutumiwa na mitume waliokuja kabla yake. Anzalahu biilmihi, Allah ameteremsha kitabu hichi kwa elimu yake, anajua alichokifanya. Wal malaikatu yashhadun, baada ya Allah kushuhudia, hata malaika wake wote wanashuhudia hilo. Kwa hiyo isikupe presha kukataliwa na hawa watu wachache, minority. Allah mwenyewe na malaika wake na waumini wema wote wanashuhudia kwamba ulicholetewa ni haki. Anzalahu biilmihi wal malaikatu yashhadun, Allah ameteremsha kitabu kwako kwa ilmu yake na malaika wote wanashuhudia. Ai anzalahu biilmihi alkhas, Allah ameteremsha kitabu hichi akijua anachokifanya kwa ilmu yake makhsus, alladhi, ilmu khas na ambayo la ya'lamuhu ghayruhu, hakuna zaidi yake Allah anayejua nini alichokifanya. Biuslubin, amekileta kitabu hichi kwa utaratibu na mpangilio ambao yajizu anhu kulla balighi, kila mtu mwenye fani na ilmu ya balagha hawezi kufanya kitu kama hichi. Wakusanyike majini na watu wataalamu wa fani za lugha walete kitabu kama Qur'ani, hawawezi, kama alivyosema Allah kwenye sura ya 17, la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Kama watakutanika wataalamu wa kijini, maana wako majini wasomi kama baba yao Ibilisi ni msomi kweli. Wakutanike wataalamu wa kijini na wataalamu wa kibinadamu, wabadilishane fikra, wachangiane uwezo juu ya kuleta kitabu kitachofanana na Qur'ani. Allah anasema la yatuna bimithlihi, hawawezi kuleta kitu kama hiki. Allah anajua alichofanya hapa. Walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira, hata kama wataamua kukaa kikao kimoja wasaidiane maarifa, hawana uwezo wa kuleta kitabu kama hichi. Ni kitabu cha kawaida, harufu za hijai zile zile za katika lugha ya kawaida ya Kiarabu, katumia zile zile kutengeneza maneno, lakini huu mfumo wa kitabu kama alivyofanya hawawezi watu kufanya, hata wakasaidiana na majini. Walmalaikatu yashhaduna kadhalika, pia na malaika wanashuhudia bima anzala Allahu ilaika, hichi alichokuteremshia Allah juu yako. Wayashhaduna binubuwatika, na malaika wote wanashuhudia utume wako, wanakutambua kwamba wewe ni mtume. Kwa hiyo watu wacha wakukatae, Allah na malaika wake wanakutambua kuwa wewe ni mtume. Wakafa billahi shahida, na hata kama watakataa wote, Allah mwenyewe peke yake anatosha kuwa ni shahidi kwako. Yeye ndo kafanya maamuzi aliyofanya, anatosha yeye kuwa ni shahidi kwako. Kafallahu shahidan, Allah anatosha kuwa shahidi. Fashahadatuhu ta'ala, ushahidi wake Allah mtukufu, tughnika wa tukfika, unakutosha. Uhitaji ushahidi kwa mwingine, ushahidi wa aliyekutuma unatosha. Wa illam yashhad ghairahu, hata kama hayupo mwingine mmoja zaidi ya Allah juu ya suala la utume wako, Allah peke yake anatosha. Sababu Mtume amesema siku ya Kiyama, siku ambayo kila umma utaletewa shahidi wao ambaye ni mtume wao. Anasema kutakuja mtume maisha yake yote ya kazi kapata mtu mmoja, na kutakuja mtume yeye hakupata hata mtu mmoja, yuko mwenyewe tu peke yake, lakini aliyemtuma ndo anajua na anajua mazingira ya kazi na changamoto zilizomkuta. Na kutakuja mtume yeye kapata watu 10 tu, kama huyu Nabii Nuh tulioambiwa kahubiria miaka 950 hakupata watu hata 100, hawakutimia 100. Hawa walioingia kwenye safina Kuna kauli zinazopingana pingana, wengine wanasema walikuwa 71, wengine wanasema walikuwa 80 na, lakini hakuna idadi iliyotajwa 100 wanafika, wanaume na wanawake wachache. Kwa hiyo watu kupinga ni dasturi, na yeye akaambiwa hata wasikutambue wote, aliyekutuma anatosha kuwa shahidi wako. Kwa leo naona hapo panatosha, tutakuja kuendelea na aya inayofuata kwenye darasa nyingine. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna auhaina ilaika, sisi tumeleta wahi kwako. Kama auhaina ila Nuhin, kama tulivyopeleka wahi kwa Nuh, wanabiyina min ba'di, na kwa manabii walokuja baada ya Nuh. Wa auhaina ila Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa, pia tulipeleka wahi kwa Ibrahim na Ismail na Ishaq. Wa Yaquba wal asbat, na kwa Yaqubu na kwa wale wazao vizazi vya Yaqubu. Wa Isa, tukapeleka na kwa Isa. Wa Ayuba wa Yunusa wa Haruna wa Suleiman, na tulipeleka kwa Ayub, kwa Yunus, kwa Harun na Suleiman. Wa ataina Dauda zabura, na tulimpa Daudi kitabu cha Zaburi. Wa rusulan qad qasasnahum alayka min qabl, na kuna mitume ambao tulikusimulia kabla. Wa rusulan, na kuna mitume wengine lam naqsusuhum alayk, hatuja kusimulia, huwaelewi, lakini tumetuma mitume wengi kwa wanadamu. Wa kallama Allahu Musa taklima, na Musa Allah alimsemesha Musa, wakawa wanabadilishana maneno. Rusula mubashirina wa mundhirin, hawa ni mitume wamekuja kuleta bishara kwa watakaokubali ujumbe walokuja nao, na wamekuja na indhari, maonyo, maangalizo kwa wale watakaokataa ujumbe walokuja nao. Allah amefanya hivi lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun, ili watu wasije wakajenga hoja siku ya Kiyama, baada rusuli, baada ya kuletewa mitume. Hilo zoezi lililofanywa sio la upuuzi, kwamba nina hiari yangu, nikitaka nitakubali, nisipotaka basi. Wewe vyovyote utakavyoamua, matokeo utayakuta huko mbele, hutokuwa na hoja ya kujitetea. Wa kana Allahu azizan hakima, na Allah hajawacha kuwa ni mwenye nguvu na hufanya mambo yake kwa hikma ya hali ya juu. Lakini Allahu yashhadu, lakini Allah anashuhudia, bima anzala ilaika, nini alichoteremsha kwako. Anzalahu biilmi, amekiteremsha kwa ilmu yake, anajua alichokifanya. Wal malaikatu yashhadun, na malaika wote wanashuhudia anachoshuhudia Allah. Wakafa billahi shahida, na in fact hata kama asiwepo yoyote atakayeshuhudia, Allah mwenyewe aliyekutuma anatosha kuwa ni shahidi wako. Kwa hiyo wewe kaa katika majukumu yako, roho ikutulie, tekeleza kazi zako kama ulivyopangiwa. Kupingwa na watu ni sunna, ndo kawaida. Hata waliotumwa kabla yake walipingwa sana na watu wao. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mbona usemi? Naam.
Kidogo kidogo karibu kufahamu kuhusu huyu babake Iblisi na pamoja na elimu alikuwa kidogo aliyopewa.
Naam.
Huyu babake Iblisi pamoja na elimu aliyopewa. Msikia kidogo usifahamu uzuri.
Sijasikia uzuri.
Babake Iblisi.
Babake Ibilisi?
Pamoja na elimu aliyopewa.
Babake Ibilisi hajulikani, hakutajwa.
Na wala mkewe jina lake hatujaambiwa. Kihistoria tunaambiwa hapa ardhini kabla ya kuwepo wanadamu, majini ndo walikuwa makhalifa, lakini wakafanya ufisadi mkubwa, Allah akawaangamiza. Ilipofanywa hiyo operation ya kuangamiza, na malaika wanaofanya hizo kazi huwa wanapewa taratibu, anzeni saa fulani mpaka saa fulani, zoezi leo limeisha. Ule muda ukimaliza tena kufanya chengine. Kwa hiyo walipomaliza kazi yao katika ukaguzi, hakukubakia chochote. Kabla hawajapanda mbinguni, wakakikuta hichi kitoto kichanga cha kijini. Sasa muda wa kuangamiza ushakwisha, sasa hapa itakuwa wamevunja sharia. Ikabidi sasa wakajiuliza, tumchukue au tumwache? Lakini tukimwacha huyu kichanga ataishije? Lakini walipotoka huko, walipopewa agizo waje wafanye kazi, waliambiwa wasichukue chochote. Lakini ni viumbe, wakaona huyu ni kiumbe, itabidi tumchukue tukaulizie huko huko nini tumfanye. Kama tutaambiwa tummalize tu huko huko, tutaambiwa. Walipokwenda naye mbinguni ndo wakaambiwa, si nilikwambieni msichukue chochote? Wakatoa maelezo, tulifanya kazi zetu, lakini wakati wa kukagua vipi efficiency iliyofanyika, tukamkuta huyu yuko hai, wazazi wake waishateketea. Sasa hiyo nasabu yake huko nyuma haijasomwa kabisa, generation ya majini ya kwanza hatujaambiwa. Lakini huyu sababu ya kupatikana ndo hiyo, ni mtoto wa majini wa wazazi wake waliangamizwa. Sasa walipoenda naye mbinguni ndo wakaambiwa basi mtakuwa naye, ndo akaishi ulimwengu wa malaika, japokuwa yeye ni jini. Akaishi akafanya ibada sana kwa muda mrefu, akapata majina mazuri mazuri mbinguni. Lakini alichokuwa nacho kwenye nafsi yake cha urithi, tabia ya urithi, Allah ndo anaijua, malaika walikuwa hawajui. Alipotaka kukidhihirisha Allah kilichomo kwenye nafsi ya huyu Ibilisi, ndo akafanya ule mtihani, akawaambia naumba kiumbe nimweke khalifa kule ardhini. Maana kwa muda mrefu hapakuwa na khalifa, kuna miti, wanyama, mimea, bahari, samaki na nini. Allah alipotaka kumweka khalifa ndo akamuumba binadamu, yakajiri yaliyojiri kama yanavyosimuliwa. Kwa hiyo chanzo cha kutajwa Ibilisi ni kwenye kesi ya kuumbwa Adam hapa, na sababu yake huko nyuma alianzaanzaje haijasimuliwa, sio ishu kwetu. Inshallah khair. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa salatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.